Shau, jikatae kwanza. Jikatae. Wewe chupi, wewe. Wewe kingandila.
Shoga yangu vipi?
Poa tu, uko poa?
Niambie.
Poa.
Shoga yangu leo amenikuta makubwa. Mguu unauona huu, nimetoka nyumbani kwenu.
Nini?
Maneno aliyonipa mama yako, hayo matusi. Na nisikize shoga yangu. Kuanzia leo mimi na wewe katika zile harakati zetu zile, naomba tuishie hapo. Kama chimbo kila mtu atafute chimbo lake.
Hai jamani. Shoga yangu. Hayo mambo ya mama niachie tu mimi ndugu wangu, nitamalizana naye.
Alinichamba yule mama njiani mpaka watu walikuwa wanajenga, walisimama kwanza kujenga.
Nachoka mwenzenu. Sijui mama yangu ana shida gani, sijui mwenzenu.
Ana shida gani unaniuliza mimi tena? Sasa ndio hivyo shoga yangu. Hivyo hapa naelekea kwenye chimbo langu na wewe ukatafute chimbo lako.
Hai shoga yangu usifanye hivyo.
Kwanza aka.
Hai ndugu wangu wewe unanikataa.
Yaani haiwezekani mimi mama mwenzangu ananitukana tena, nimemstai njiani, unajua nimemstai. Naona nijui vizuri.
Hamna bwana. Hamna shoga yangu usifanye hivyo. Sawa ndugu wangu.
Haya, wewe ulitakaje shoga yangu?
Ah, yule mama mimi nitamalizana naye mimi mwenyewe. Sawa, wewe niachie mimi mbele zake. Mimi naenda huko huko nyumbani. Sasa mtu akizeeka ndio hivyo kama unavyojua tena. Yule sijali anaanza kuzeeka. Mtu akiwa anaanza kuzeeka lazima awe vile. Kwa tu.
Ana uzee wa vile. Sema leo kaamua tu mama yako kunitukana.
Haya, hamna. Shoga yangu, twende tu wote huko na majambo.
Shoga yangu.
Shoga yangu nakupenda.
Mume wangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Ni tofauti na nilivyokuzoea au tulivyokuwepo huko mwanzo. Yaani nakuona tofauti.
Nimebadilika kivipi? Na mbona najiona nipo vile vile tu, sijabadilika.
Mume wangu, tangu ulivyoingia mwezi wa Ramadhani unachelewa kurudi. Nikikuuliza unasema kwamba nimechelewa kwenye tarawih. Siku hizi unarudi asubuhi. Haya, tarawih gani inaisha mpaka asubuhi? Kwa hiyo ile tarawih ndio mpaka asubuhi, bado mnasoma tu tarawih.
Mke wangu, kwani una wasiwasi gani? Kuchelewa kurudi mimi kurudi asubuhi. Naomba usinifikirie vibaya mimi kurudi asubuhi.
Kwa hiyo mume wangu, unachokiona umefanya sahihi sana. Sasa si tuondoke mimi na mdogo wangu hapa, turudi sisi asubuhi. Je, wewe utalizika? Turudi asubuhi kope, utalizika kwa swala kama hilo?
Mke mwenzangu, usifike huko na usiwaze mawazo yako kupitia mume wetu. Pia usilipe kosa kwa kosa.
Mwenzangu, huyu anajenga mazoea, na hata hivyo kashatuzoea. Ukimdekeza atatuletea mazoea.
Wake zangu, msichokijua tupo katika kumi ya mwisho, kumi ya maghfira. Pia nina swali usiku Lailatul Qadr. Naomba msinifikirie vibaya.
Tabia gani hiyo baba?
Tabia zako zinavuma ni mbaya kama nilivyosema hapo awali. Mwanangu, una tabia za kifuska, kwa neno jepesi, tabia za kimalaya. Ninashangaa kwa nini? Kwa sababu sisi kama wazazi wako tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kukulea, kuwaheshimu wakubwa, kuwaheshimu wadogo, na hata wewe mwenyewe kujiheshimu. Tulipigana usiku na mchana kujitolea katika hilo, sababu kulea si kupakula tu, umempakula mtoto akama shuleni, hapana. Kulea imechukua mazingira yote ya kibinadamu, kufundisha heshima, adabu, nidhamu kwa watu na kujiheshimu wewe mwenyewe. Lakini kwa haya ninayosikia ni kinyume na maadili tuliyokupa. Kwa pia tatizo nini mwanangu?
Baba, hayo maneno ya watu tu ambayo wanaonisingizia. Halafu kwa nini babangu unapenda kusikiliza maneno ya watu?
We! Haya, Sio nimesikiliza watu maneno ya watu, nimekushuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Wewe mwanangu, mimi sikia kwa watu.
Baba, itakuwa umenifananisha.
Wewe Sofia, yaani unasema amekufananisha, baba yako hakujui mpaka akufananishe? Si ukubali tu, amekuona hivi ana kwa ana kwa macho yake, leo amekufananisha. Mambo gani hayo unatuambia? Ina maana maneno anayosema baba yako anasema uongo? Ina maana unataka kuniambia baba yako hakujui mpaka akufananishe?
Itakuwa baba ananifananisha.
Koma we, ukubali tu makosa, alafu wewe upuuzi wako unaofanya ongea nao hao wapuuzi wenzio, lakini sisi usituambie mambo ya upuuzi. Na tena huu ujinga, kuna kipindi nilikukanya nikakwambia na ulikubali, lakini sasa hivi kwa baba yako unakataa kata kata, unatuona sisi watoto eh.
Niseme tu kwamba kwa kitendo, matendo unayofanya na kwa heshima yangu katika jamii ambayo naishi nayo, tunaaminiana, tunaheshimiana. Kwa kweli umenivunjia heshima, umenivua nguo. Sofia, nakufahamu, sikukufundisha hivyo, lakini leo unavunja heshima yangu ama unavunja heshima yetu mimi na baba yako. Mwenyezi Mungu anasema wazazi wana majukumu ya kuwalea watoto zao. Kuwalea si kuwapa kula tu, kuwalea ni kuwafundisha heshima na adabu, na hili tulilifanya. Mungu amesema kwanza aabudiwe Mwenyezi Mungu, kisha ututendee mema sisi wazazi wako. Matendo mema ni kutuheshimu kwanza kabla ya yote, kutupa ugali, chakula, nguo, hayo ni mafanikio ya baadaye, lakini kwanza kutupa heshima yetu. Nasema tena, Sofia, kitendo unachokifanya, umenivua nguo, umetuvunjia heshima. Hii tabia sipendi kuiona tena wala kuisikia tena katika jamii. Shida ligaigai.
Haya ni makundi mume wangu. Sofia ana makundi. Haya makundi ndio yamemharibu. Lakini zamani Sofia hakuwa na marafiki, hakuwa na makundi, lakini sasa hivi uhakiki kwamba makundi yako haya yameshakuchafua.
Wazazi wangu, naombeni mnisamehe, sitorudia tena na waahidi.
Sawa, tumesikia, tumekuelewa, lakini zingatia tu kwamba hata kama unafanya udanganyifu, mimi sio unanidanganya, na huyo unayemdanganya hadanganyiki, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sisi majukumu yetu kama wazazi kusimama tukatekeleza. Tumekufundisha kila jambo la adabu, heshima na nidhamu katika jamii na hata kujiheshimu wewe mwenyewe. Zingatia hilo. Sisi yetu yamekwisha kipindi hiki. Tulipambana, tulisimama kwa nafasi yetu tumemaliza kazi kwako, lakini tabia unayofanya haipendezi Mungu na sisi pia haitupendezi, na hata jamii haiwapendezi tabia zako. Mtoto akiungwana huishi kiungwana katika heshima. Heshima ni kazi ya kitu cha bure, hakinunuliki. Kujipanga tu, jenga utu wako, jiheshimu wewe mtu kama watu wengine.
Maneno Sofia ndio haya. Umeomba msamaha na sisi sawa, tumekubali msamaha huo, lakini ukiendelea, ninakuahidi tafuta mama mwingine na sio mimi, tafuta baba na sio huyu, tafute baba mwingine, mama mwingine kwa yeye.
Mama, mama, sasa wewe unaenda wapi? Wewe ndio kunitetea. Mama.
Na sasa hivi kutokana na mwezi wa Ramadhani maanake mpaka sasa hivi mjembeni hajafika. Kajigao kinoma mwanangu. Kausha na limudu mwenyewe.
Vipi mwanangu? Niambie.
Wewe mwanangu tunahusiana. Unajua mwanangu tunapiga vitu fulani hivi amazing.
Ah, amazing nini? Kwa haujui?
Nijue nini sasa alafu unakimbia kimbia kwa mwanangu anakuja ananishtua sasa hivi na notification.
Oya mwenzangu, mbona kila siku unavuta misigara, mara bangi, mara nini? Demu wako huku anabebwa.
Oh, aligani unazungumzia wewe mwanangu anaolewa leo?
Kwa hiyo haumjui
Simjui mwanangu, mimi na mademu wengi. Kuna Amina, Ashura, nani yule Tabia, Fatuma, wote mademu zangu wote hao naamiliki mimi muni.
kwamba unampenda sana ni yupi? Niambie labda.
Wote nawapenda, wewe unamzungumzia demu gani?
Niambie yule ambao kila siku tunakutana naye kila siku pale.
Amina au unamzungumzia
Huyo huyo.
Masiala unajua?
Twende ukaone kwanza, sio uambiwe, twende ukaone live.
Amina anaolewa leo? Anabebwa na mshamba gani, kitupi gani huyo ambaye oh, mbona Amina mwenyewe hajanielekeza kama anaolewa siku ya leo?
Hajakuelekeza. Twende ukaone.
Masiala wewe mwanangu.
Leo leo twende tukaone.
Bali wenzetu. Toke mwanangu.
Twende.
Oh, shabu.
Amina, leo sasa unaenda kwa mumeo, ukakae na kutulia. Mbilini wanatulia, unasikia? Unamwacha mama yako, Mama Amina, unasikia? Ukitaka kuja kumsalimia mama yako, umuage mumeo, sio kwamba uondoke tu, unasikia? Ehe, mbilini ndo hivyo, mtunze mumeo, anachotaka unampa, unaelewa? Pika chakula anachokitaka, usije ukasema kwamba mimi sitaki bamia, mimi sitaki sijui mchicha. Hapana, akileta we kula, unasikia? Ndio hivyo.
Mwanangu, leo ndo ndoa yako. Hilo neno la kwenda kumwita Hasani ile umwachie mama yake. Leo kamwita mume wako, umpe heshima yake. Hasani hiyo haiswi. Nione mimi mama yako nazeeka kwa babako. Sasa leo mwanangu, mimi babako sikumwita baba Amina, ninamwita mume wangu, nampa heshima yake.
Baba Amina.
Ndio maana tunaishi mpaka hivi sasa hivi.
Pambe sio pambe. Pambe. Wewe. Ndio shoga yangu tupakuwa tupindua pindua tuangalie mambo. Mambo mtaradadi jamani, lakini napendeza shoga yangu. Jamani kapendeza si mchezo. Hatari mpaka nimempenda mwenyewe. Nitoka huku na kuona. Sita nimepagaa tena furaha tena ya ndoa shoga yangu.
Hapo ushaiva.
Naona umeelekea. Shoga yangu hii furaha ya ndoa.
Geuza geuza. Lakini ushaiva, unaonekana kabisa.
Mwali kapendeza lakini.
Kapendeza. Yaani mimi hata sikuamini.
Jamani tumepokea.
Na sisi tena shoga yangu tutulie tu kwa mwanaume kuolewa. Haya kila siku shikilia ndoa za wenzetu hatuna haya.
Shoga yangu. Hata hivyo sio sawa. Lakini sawa haina shida.
Masuruali bulubulu na madela.
Wenzangu maana kama tuwapigia vikongwe shoga yangu. Mungu tuolee na sisi.
Hebu tuonje kwanza hiyo hajaiva kweli jamani. Shoga yangu.
Wewe.
Mwanangu unachukulia poa, unachukua kawaida. Yaani mwanangu
Unasikia, tukienda kule usiongee. Tuchukue demu kiatu.
nakwaje nyonge mwanangu akati ishachukua mali yangu. Pale nikienda na kinja na ponda nachukua mwanamke naondoka naye. Yaani pale mwanangu silali, yaani ile vibe yake anataka kutokea huko, mwanangu sio poa. Mwanangu mtanda kwa mimi mwenyewe. Yaani mimi mwanangu ukisikia banka ndo mimi sasa. Yaani akili mbili mwanangu hii hapa.
Navyokubali hapo. Kubali.
Ondoke mwanangu.
Ndoa pambe sio pambe.
Mzazi kabidhi mwanangu huyu aende naenda mbilini. Sawa bwana. Kwa hiyo mkwe wangu umeoa leo, mwanangu ni huyu, kakaa naye vizuri mbilini. Sawa bwana, kubwa niletee Dogo utalimaliza huko hapo kwenda. Huo mimi ndio usia wangu ikiwa kama ni mzazi. Kwa hiyo na ukabidhi huyo mkamwana.
Hamna tatizo.
Oa vipi mwanangu?
Wazee tulieni vipi?
Oa nikaushie mwanangu, nikaushie mwanangu. Oa nikaushie. Oa niachie. Oa niachie mwanangu. Oa niachie mwanangu. Oa niachie. Oa niachie mwanangu.
Vipi?